Bwana, tuambie kwenye kuangalia changamoto. Sasa leo naomba hiyo nianze mimi nisikuulize chochote. Nataka nikutupie uwe utuchambulie. Kumbuka kipindi cha nyuma tulikuwa tunasikia watu wanazungumzia mlima Kilimanjaro. Nitakuja kwenye mada. Mlima Kilimanjaro kwamba upo nchi jirani ya Kenya.
Kenya.
Na wao wamekuwa wakiutambulisha hivyo, na watalii walikuwa wakifikia Kenya, wanaweka makazi Kenya, alafu pale ndo wanapanda ndege wanakuja kutalii wapi? Tanzania. Kwa hiyo mapato yanapitia Kenya, alafu mapato madogo yanakuja Tanzania.
Kenya. Tanzania.
Limeenda limeenda na hisi sasa hivi wameliweka limekaa sawa kwa namna fulani. Sasa tunazungumzia parachichi na hizi ni parachichi hasi, si ndio? Zinazotoka naamini sehemu mbalimbali, lakini kwa hapa wilayani Ngara tunafahamu zinatoka huku pia, na kuna kampuni zimewekeza zipo, hatutaki kuzitaja, lakini kwanza ni faida. Tunafahamu wakulima wanapata faida na kupata soko la uhakika, lakini ni namna gani sasa serikali na wizara husika ili jambo linalichukulia, lakini kusaidia wananchi kuleta hawa wawekezaji direct. Tuje na swali lina afya kwanza, ili swala la kuchukua mazao. Swali langu la kwanza, kuchukua bidhaa ya Tanzania kuipeleka nchi jirani afu baadaye ikaenda kuuzwa kwa gharama nyingine huko kubwa, naamini wanapata faida nyingine tena.
Siku kadhaa zilizopita tuliripoti taarifa kutokea kata ya Kabanga kuhusiana na zao la parachichi hususan aina ya hasi. Katika ile story kulikuwa kuna malalamiko mengi na makubwa baada ya kampuni mojawapo kutoka nchini Kenya inayochukua bidhaa hiyo na kuitoa Tanzania kuipeleka Kenya, lakini pia baada ya hapo kuiuza nje ya Kenya na kuitambulisha kuwa bidhaa hii inazalishwa nchini Kenya. Kutoa bidhaa Tanzania ambayo imezalishwa Tanzania inaenda inapitia kwenye nchi nyingine, halafu inatambulishwa imetoka kwenye ile nchi. Kwa upande wangu mimi kama mchambuzi, swala hili halina afya kwa sababu hili linaitia doa Tanzania na kuonesha kwamba kuna udhaifu mkubwa katika wizara husika, kwamba kama nchi nyingine ina uwezo wa kutambulisha bidhaa yao ikauzika nchi za nje na bado ikapata soko, Tanzania inafeli wapi ili siuze moja kwa moja, ijulikane bwana, parachichi hii inatoka Tanzania, mkoa wa Kagera, wilaya ya Ngara, kata ya Kabanga au kata nyingine yoyote ile.
Ikapata masoko ya uhakika, Inakosa soko kivipi?
Bidhaa hii ya parachichi inatoka Njombe, bidhaa hii inatoka Iringa, bidhaa hii inatoka let's say Mbeya. Ijulikane hivyo. Sasa kama kuna huu utoro, naweza nikaita ni kama utoroshaji wa hizi bidhaa kama unafanyika, je, serikali inajua? Na kama haijui, hizi parachichi zinapitia kwenye mipaka, hazikaguliwi? Manake kama haya mambo yote yanafanyika na bado zinapita, kuna uzembe. Na kama hazikaguliwi pia kuna uzembe. Bidhaa inayozalishwa Tanzania iuzike kimataifa katika hali ya kutambulisha, kama nilivyoanza kusema, mlima Kilimanjaro, watalii walikuwa wakipitia Kenya, leo hii wanakuja direct Tanzania. Basi leo hii wahitaji wa parachichi aina hiyo ya hasi ambayo tunaamini ina uwezo wa kusurvive kwa muda mrefu bila kuoza, basi nayo iuzwe nje ya nchi moja kwa moja. Kama ni wawekezaji au wafanyabiashara wa Tanzania waweze kuziexport moja kwa moja kutoka Tanzania na kwenda nje ya nchi, na ni kitu ambacho naamini kinawezekana, kwa sababu kama hili litaruhusiwa ni kwamba huyu Mkenya sasa anakuwa kama dalali, yeye anakuja kwako ananunua bei anayotaka, akienda yeye, kwa sababu
Ni dalali, sio kazi.
hatoweza kuuza bei ya hasara.
Hawezi.
Sasa ina maana kama huyu mtu anaweza kuja kununua kwako afa akaenda kauza tena, maana yake ashaona wewe bei yako ni ya chini.
Na pia ina maana kama kampuni ingetoka hapa Tanzania ingekuja direct, ina maana wananchi hawa wakulima wangepata pesa zaidi na wangefaidika zaidi na wangejenga nchi zaidi, kwa sababu kipato kingekuwa kikubwa, uchumi ungeongezeka pia.
Wangefaidika nchi, uchumi ungeongezeka zaidi, kwa sababu Mkenya anapokuja kununua hapa Tanzania ni kwamba ananunua kwa bei ya chini, akienda kwake anaiongezea thamani, anauza bei ya juu, ambapo inawezekana huyu Mtanzania angeuza moja kwa moja, hizi bei zote mbili zingekuwa za kwake. Hatukatai Wakenya kuja kununua hapa, waje wanunue, lakini utaratibu wanaonunua uwe mzuri.
Mtazamaji, sisi tuishie hapo, lakini weka maoni yako na hawa maafisa ugani bwana, tuwaombe ndugu zetu, nyinyi mnafanya kazi bwana, hebu usaidia, kwa sababu kuna kipindi tuliambiwa kilimo ni uti wa mgongo wa taifa hili. Sasa unaanza kukata uti wa mgongo, uti wa mgongo ufuatilie vizuri, basi tutakufa kabisa. Mwisho wa siku unaanza kusikia njaa, watu wana Tanzania hii tuwe na janga la njaa, wakati tuna mashamba kibao, tuna sehemu ardhi kubwa, mbolea bado ipo nyingi. Kwa nini hazifiki? Na mbolea pia hazifiki. Sasa tujui ni kwa sababu gani. Anyway, mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G.
Yes.
Tukiongea sana hatumalizini kwa sababu ya uchungu na wazazi wetu na sisi wenyewe pia baadhi pia huwa tunalima.
Ila kwa kumalizia, niwapongeze TARI. TARI nimewaona hivi karibuni wakiwa na wakulima, hususan wakulima wa parachichi. Waliwapatia elimu kidogo na imewasaidia kwa sehemu. Lakini sasa elimu ya siku moja, rafiki yangu, elimu ya mara moja ikipita imepita, bado ni changamoto.
Watu wanahitajika kuwa updated.
Kwa TARI pia wao wanakuja kwa sababu hawa ni wataalamu zaidi kwenye masuala haya ya mazao.
Sawa, mimi sina la ziada hapa na Uncle G. Weka maoni yako.